Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku. Maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi kweli kweli. Baada ya Mwijaku bwana kuwa amekuja na kuandika hapa ujumbe kwenda kwa Diamond Platnumz, ambapo leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Harmonize, na Mwijaku bwana akasema kwamba nasubiria Mwambino ambaye ni Diamond amposti Konde, na asipofanya hivyo leo nitaamini bado ana kinyongo na atakuwa sio muungwana na atakuwa ni mpenda kwamba na atakuwa sio muungwana na mpenda amani. Kama kweli huna baya na Nyamwika, mposti leo amezaliwa ndugu yako Mwambino. So baada ya kuwa amesema hivyo, watu kwenye comment section ni wengi. Huyu akaja akasema pia kwamba tumemposti view status kwa sababu kwamba let's mind our business, kwa sababu kwamba tulia ila Allah apokee funga zako. Lakini anaonyesha kwamba tulia ili Allah apokee funga zako, kwa sababu kwamba wewe unauchukuliaje ukurasa wa Diamond Platnumz? Hasa kwamba havipostiwi vitu visivyokuwa na maana. Yakaja akasema fact kabisa, Diamond mposti ndugu yako, kwa sababu kwamba acha shobo, kwa sababu kwamba huwa yo umpangie mtu cha kufanya, kwa sababu kwamba japo ni mwezi huu tu, wacha unafiki na uchonganishi. Anasema kwamba japo mwezi huu tu, wacha unafiki na uchonganishi ndugu yangu katika imani, Ramadhani mbaraka. Kwa sababu kwamba kwani ni muhimu sana kumposti mtu. Yakaja akasema Harmonize ifike mahali apunguze shobo na watu, si awe kama Kiba tu. Kwa sababu kwamba kwani akimposti ndo nini? Yakaja akasema kwamba tupishe sie. Kwa sababu kwamba sio lazima kenge wewe, inabidi asimposti ili tudisi vitu viende. Yakaja akasema akimposti kwamba akimposti itakuwaje? Kwa sababu kwamba vipi akimtext DM? Kwa sababu kwamba kwani unamlazimisha? Akasema pia kwamba mchochezi wewe. Kwa sababu kwamba kwa sababu wewe umewekewa kiherehere mbele, umeweka kiherehere mbele, hawezi kumposti sababu Mwijaku amesema hata atakaa zake kimya kama hakuna birthday ya mtoto wake sababu ya vimbelembele vyenu. Akaja sasa pia kwamba yule ni mnafiki tu. Akaja akasema pia kwamba Ijumaa ndo siku ya mkwanja. Okay. Akaja akasema kwamba na wewe si mchonganishi tu kwenda huko. Kwa sababu kwamba mtu wa maana kabisa. Akaja akasema kwamba akamtumia wishes inbox. Kwa sababu kwamba mtu wa maana kabisa ndugu yako Mwijaku. Kwa sababu kwamba hapa Tanzania bwana, ukitaka umpende mtu au akuchukie mtu kupitia Mwijaku, basi jiandae kuja kujikuta umebaki peke yako. Hapa Tanzania ulitaka umpende mtu au umchukie mtu kupitia Mwijaku, basi jiandae kuja kujikuta umebaki peke yako. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba kwamba vita unavipenda sana wewe na nalivyomsaidia wewe ukamjua na ukamposti inatosha, lakini alikuwa anaonyesha kwamba labda alivyomsaidia wewe ukamjua na ukamposti inatosha hiyo, kwamba inatosha hiyo kuliko posti zisizokuwa na manufaa. Aliposti kwenye ulimwengu wa muziki, aliposti kwenye ulimwengu wa muziki na sasa dunia inamjua na inamposti na kumwandikia. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa posti iliyobadilisha maisha ya Chinga hadi kuwa superstar. So think wise and smart. Yakaja akasema da, maisha yana kazi kweli. Yakaja pia kwamba unachokitafuta ni wakosane tu ili ugali wako uanze upya. Sijui aliye wabuni machawa ni nani jamani. Wamekuwa chanzo cha mafarakano makubwa kwa wasanii. Kwa sababu kwamba yamekushinda sasa, mnaomba suruhu, kwamba yamewashinda sasa mnaomba suruhu kilazima. Tuliwaambia kushindana na Simba sio shughuli ndogo. Yakaja akasema kwamba tatizo la mwafulani anasema kwamba ni haaminiki. Yakasema kwamba wewe si ulisema mama Kizimkazi alikupa kazi na ya kuwapatanisha kwa na ukasema umeshamaliza. Haya tuone leo. Kwa sababu kwamba kwani yeye alimposti siku ya siku yake siku ya siku kwamba kwani yeye alimposti siku yake ya birthday. Sasa kwamba Tuondolee siasa zako hapa. Mwingine akaja akasema akimposti leo natoa ndogo bure. Huyu akaja kwamba sio kubwa, kasa kwamba ndio umchire nonsense. Yakasema kwamba kwani lazima amekuwa mama yake mzazi? Yakasema pia kwamba akimposti niko pale, kasa kwamba kamposti kwa WhatsApp status au hujaona mzee baba. Yakasema kwamba mimi kama shabiki wake Konde namba 1, nataka Mondi asimposti Konde ili vita iendelee. Yakaja akasema kwamba tupige kula, kama unaamini anamposti weka A, kama unaamini hata mposti weka B. Na huyu akaja akasema pia kwamba hawezi kumposti. Kwa sababu kwamba hawezi kumposti, na kama akimposti akamatwe. Kwamba na kama akimposti nikamatwe, nikatwe mikono yangu yote. Huyu akaja akasema kwamba ngoja tufuturu kwanza, baadaye tutalijadili hilo. Yakasema kwamba mmesikiliza Crown FM, lakini yakaja akasema ila Mwijaku na ekaeka kweli. Kwa sababu kwamba don't put your expectation too high. Sababu kwamba you might fall from that cliff. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila Mwijaku bwana, Mwijaku huna chokochoko. Wewe hatari kweli kweli, lakini amaanisha kwamba una chokochoko. Sasa ameandika huna chokochoko. Yakaja akasema kwani lazima amposti? Atamcheki private bwana. Mbona wewe hujawahi kumposti Mwambino kumuishi happy birthday? Kwa sababu kwamba pumbavu zako, kwani nani kawaambia mjipendekeze? Kwa sababu kwamba wewe kijana wangu, kumbuka bado tupo katika mwezi wa toba. Hebu subiria kwanza mwezi uondoke ndo uanze hizi heka heka zako kama inakufaa, kama itakufaa. Kwa sababu kwamba haina acha kukuza mambo na kufanya mambo yaende viral. Sasa pia kwamba Mwijaku hauna baya kabisa.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.